Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana hapa baada ya kuwaletea story. Watu wanasema bwana, mtoto wa Tanasha Donna Oketch, hizo sare za shule ambazo amezivaa ni Braeburn International School, ambapo kuna baadhi ya watu watoto wao wanasoma pale. Unaweza kuwa una chat na mtu, unaweza kuwa unajibishana na mtu kwenye comment section, lakini kumbe tayari yeye ameshavuka level za kawaida kawaida. Uko unamtukana mjinga wewe, kumbe mtoto wake anasomea pale. Kwa maana yake watu walikuwa hawajui hiyo sare ya shule ambayo kaivaa ni sare ya shule gani, lakini wataalamu wa mambo hapo wanakuambia ni Braeburn International School na ada yake ni milioni 40 maximum per year. Lakini pia hiyo shule haipo tu Tanzania, ipo na mataifa mengine. Kenya ipo, sijui na Uganda ipo, I don't know, lakini Wakenya hapo wanasema Braeburn International School ipo na Kenya. Kama ni hivyo basi Wakenya wamesema tumebless, tumeruhusu kabisa mtoto asomee Tanzania kama anasomea Braeburn International School. Kama anasomea Braeburn International School. Nimekutana na comment moja hivi inasema kwamba issue ambayo Wakenya wengi wanadai kwamba eti Braeburn International School ya Kenya ni kali kuliko ya Tanzania ni kwa sababu wanasema kwamba Kenya watoto wa mastaa au wa matajiri ambao wanasomea pale, kwa sababu mtu anaweza akawa tajiri lakini sio star, au sio? Watoto wa mastaa na matajiri ambao wanasomea kwenye ile shule ya Braeburn wanaendaga mpaka na helikopta kwenye shule. Unaona bwana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hii Braeburn ya Tanzania itakuwa ni ya kawaida kwa sababu mtoto anamuona kama anaenda kawaida kikawaida shuleni. Unaona bwana, anaenda kawaida kawaida shuleni. Kwa hiyo maana yake uwezo kujua, lakini labda Diamond Platnumz anampeleka na Rolls Royce yake, uwezo kujua. Lakini Wakenya wanasema kule Kenya watoto kwenye ile shule wanaenda mpaka na helikopta, wanapelekwa na helikopta wale watoto wa matajiri. Kwa ndio maana Wakenya wanadai Braeburn ya Kenya ipo juu kuliko Tanzania. So yeah, huyu hapa anasema kwamba Braeburn International School ada yake ni milioni 40 per year. Yakaja akasema kwamba Mondi anampenda sana Tanasha Donna Oketch hadi kufikia leo ndio baby mama wake aliyemfollow Insta. Yakaja akasema sio poa, kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba if you know you know, kwa sababu kwamba hivi hiyo kopi aliyoitoa unadhani ni mchezo? Sema kwamba huyo ni Tomkaka mwenyewe. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba oh, I thought he will be schooling in Kenya. English muhimu sana jamani katika kizazi hiki. So huyu hapa anasema kwamba mimi nilidhani jamani atakuwa anasomea Kenya kwa sababu English ni muhimu sana katika kizazi hiki. Huyu akaja akasema serious kabisa. Just for English. Yani serious? Just for English. Yani kwamba unataka mtoto asomee Kenya kwa sababu tu ya English. Kwa hiyo unataka kuniambia Tanzania hakuna wanaojua English? Yakaja akasema kwamba it is never that serious. Akaweka emoji ya kucheka. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nani amekwambia kwamba Kenya ndo sehemu pekee ambao mtu anaweza akajifunza English? Yakaja akasema wewe ukisikia Braeburn, wewe ulisikia wapi Braeburn International School wanaongea Kiswahili? Unaona bwana, wewe ulisikia wapi? By the way, kule wanatumia ile British curriculum au mtaala, wanaita mtaala au sio? Ya wa ki-British. Unaona bwana. Kwa hiyo ya kule ni Kiingereza mwanzo mwisho. Kwa sasa kwamba Braeburn iko hata Kenya jamani. Huyu akaja akasema wamekwambia anasomea kidumu na maji kwamba atasahau kuongea au hatojua kuongea Kiingereza. Yakaja akasema kwamba si wa Kenya jamani. Ah bwana, wajinga ni wengi. Sasa kwamba mimi nimetoka Kenya lakini naishi Tanzania. Anasema kwamba nimekaa hapa kwa muda mrefu sana na sitaki tena kurudi Kenya. Watu watembee, waache kucomment ujinga. Naona bwana. So huyu hapa anasema yeye ni Mkenya lakini yupo Tanzania na ndio maana amesema eti Wakenya wengi ni wajinga, kumbe naye ni Mkenya. Okay. Sikutaka kusoma hii comment kwa sababu nilijua ni ya Mtanzania. Kwa hiyo Mtanzania lakini kama ni Mkenya mwenzao hiyo mimi sitaki kuingilia. Ni vita ya ndugu kwa ndugu. Kwa anasema kwamba Wakenya wengi ni wajinga. Mimi ni Mkenya lakini naishi Tanzania na nimekaa hapa kwa kipindi kirefu sana na sitaki kurudi Kenya.
Watu watembee, waache kucomment ujinga. Kwa sababu kwamba kuna international school kule jamani. Huyu akaja akasema kwamba hivyo unaijua hiyo shule ambayo huyu mtoto anaisomea au unasikia tu? Akaja akasema kwani Tanzania jamani si muhimu? Kwa sababu kwamba mpeleke boarding ajichanganye bwana. Kwa sababu kwamba siwezi ishi huko, si kwa ubaya lakini siwezi kuishi Tanzania. Okay. Hapa tunaona ameanza ku comment. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba namuhakikishie mnampeleka kwenye international school. Asiwe kama Watanzania wengine wasiojua kizungu. Jamani. Akaja akasema kwamba that an international school Braeburn. Akaja akasema oh, kumbe na Bongo ipo. Sasa kwamba imebidi nikakuone kwanza ulivyo. Kwa hiyo sura unawaza kizungu ndo maisha. Wakenya na vizungu vyao bwana, wanaishi kwenye viapartment vya mchongo, alafu hawa Tanzania wanaomiliki mamansion na heka za maardhi ndo mnawasema vibaya. Kwa sura yako tu inaonekana una maisha magumu sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanzania pesa yako tu, kwa taarifa yako watu wanaongea English tena nzuri na wala hawaja kwamba na wala msijionage nyie ndo mshamaliza. Okay. Yakaja akasema mtoto anasomea Braeburn International School, ada yake ni kubwa balaa. Yakaja akasema pia kwamba oh, angalia hapo mbele ya huyo mtoto, hiyo ni shule ya International Braeburn. Okay. Yakaja akasema kwamba nyie hamjui Kiswahili. Okay. Anasema kwamba mmekalia kizungu na kizungu pia hata hamkijui vizuri. Yakaja akasema tatizo akili jamani za watu wengi wako makalioni. Yaani mtoto ushaona kabisa anasomea Braeburn International School, alafu bado unasema eti apelekwe kwenye shule nzuri. Shule gani ambayo unataka zaidi ya Braeburn? Okay, ndo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha naona ameamua kabisa kumwacha mtoto wake Tanzania. Hajamwacha jamani, anaishi naye.